Wanangu waona waacha oyo. Mimi mwaka huu kama sijalala na Simba, he baba mzee wa Mjegeje, najishikia Mjegeje, najipa za kichwa za kichwa za kichwa, lakini nikilala na Simba, he baba mimi mwenyewe mwanangu nawaacha oyo oyo oyo.
Twende. Twende. Twende kwa Simba yule pale. Twende sasa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Yes, karibu kwenye chaneli yetu ya Maridadi Media. Ikiwa ni Machi 20, 2024, tasnia ya uchekeshaji nchini imepokea pigo la kuondokewa na mpendwa wao Omari Rahbedi Issa almaarufu kama Mzee wa Mjegeje au Rais wa Bagamoyo. Taarifa za kifo chake imetangazwa hii leo na meneja wa msanii huyo Real Jimmy, ambapo chanzo cha kifo chake imeelezwa kuwa ni maradhi mbalimbali ambayo hayajawekwa wazi. Mchekeshaji Omar Rahbedi amefanikiwa kufanya kazi na miongoni mwa wasanii wakubwa ikiwemo Harmonize kwenye nyimbo yake ya Mwaka Wangu. Mzee wa Mjegeje alipata umaarufu zaidi mwaka 2022 ambapo ilisambaa klipu inayojulikana kwa Kata Sim Tuko Site, We don't like disturbance of your hand, you understand? Maneno ya mchekeshaji huyo yamekuwa yakitumiwa kwenye memes nyingi na hata baadhi ya wasanii wamekuwa wakiyatumia kwenye nyimbo zao. Katika uhai wake alishawahi kuzungumza katika mahojiano ya awali. Mzee wa Mjegeje alibainisha kuwa anavutiwa na sanaa na anataka kuunda maudhui ambayo yatawavutia hadhira na kiukweli alifanikiwa. Mzee wa Mjegeje alizaliwa na kukulia huko Bagamoyo. Alijieleza kuwa ni mfanyabiashara ambaye alitafuta riziki kutokana na ujasiriamali. Kabla ya kujiingiza kwenye sanaa, mchekeshaji huyo mwenye utata alikuwa anamiliki hoteli kubwa ambayo alikuwa anaweka akiba yake ili kuianzisha. Roho ya Mzee Mjegeje ilale mahali pema peponi, amina.
Mimi mwaka huu kama sijalala na Simba, he baba mzee wa Mjegeje, najishikia Mjegeje, najipa za kichwa za kichwa za kichwa, lakini nikilala na Simba, he baba mimi mwenyewe mwanangu nawaacha oyo oyo oyo.
Twende. Twende. Twende kwa Simba yule pale. Twende sasa.
Imeisha hiyo.
Imeisha.